Karibu Hero Success Story. Naitwa Johaness John, Success Coach. Leo tuna topic inasema hivi kwamba saikolojia 5 zitakazowalazimu wateja au watu kununua kwako kirahisi sana. Kwa hiyo huu utundu lazima utumie. Kumbuka, mafanikio yoyote bila kuwa na kitu cha kufanya ni sawa unapiga ngoma alafu hakuna wachezaji. Kumbuka, maisha yako yanahitaji kuchakata au kuingia kwenye mfumo fulani wa kuzalisha. Ni sawa tuna kuinspire kwamba fanya kitu, tengeneza kitu, kuwa jasiri, lakini huwezi ukawa jasiri, huwezi ukafanya, huwezi ukathubutu, huwezi ukaacha kugairisha mambo kama huna kitu cha kufanya. Ndio maana nakushauri kama huna biashara, kaanzishe biashara. Kama unataka huduma, kaanzishe huduma. Kama una kitu chochote ambacho unataka kianze kutengenezea fedha, anza mara moja kukifanyia kazi. Sasa kwenye ile process ya kukifanyia kazi kuna mbinu lazima uzitumie, na mbinu hizi zitakusaidia kwamba kwa kila unachokifanya kiweze kuleta matunda ya haraka, upate matokeo ya haraka. Kumbuka, maisha yako bila kuwa na utundu mbalimbali, inawezekana iwe ni ngumu sana kupiga hatua na kuleta matokeo makubwa kwenye maisha yako. Sasa leo nataka nikufundishe saikolojia 5 hizi, zitumie kwa wateja wako, zitumie kwa watu ambao wanakuja kununua bidhaa kwako au kupata huduma kwako, na hakika ujikute sasa unauza zaidi au unatoa huduma zaidi na unapata faida kubwa sana na kirahisi sana. Kitu cha kwanza kabisa au utundu wa kwanza kabisa ambao nakushauri utumie ni kuwajengea woga wa kuhisi kwamba wanaenda kupoteza kitu. The fear of losing something. Kumbuka, ili mteja aweze kununua kwako, ili apate, au muda mwingine ili apate huduma kwako, lazima mtengenezee hali fulani ya woga na wasiwasi kwamba asipoweza kununua kitu kwa wakati, asipoweza kupata huduma hiyo kwa wakati, huenda hiyo huduma hatoipata. Unaweza kutengeneza mazingira kwamba hichi kitu na kuuza sasa hivi kimeanza kuadimika, kwa hiyo hichi kitamfanya yule mteja anunue kwa wingi na uongeze mauzo yako. Au huduma fulani kwamba kwa kipindi fulani sasa hivi tuna ofa fulani. Sasa unapomtolea ofa fulani kwamba kwa ndani ya hichi kipindi, muda huu ukipita, labda ofa au ofa itaondoka au huduma itapanda bei, atalazimika iwe si. Sasa hizi unakuwa una play, unafanya kama mind trick kwa wateja wako ili wapate kununua zaidi ndani ya muda mfupi. Lakini cha pili ni kuonesha suluhu la tatizo fulani, solution of a problem. Je, una suluhu la tatizo gani? Inawezekana kuna watu ambao wamekata tamaa, una uwezo wa kufanya nini ili wasikate tamaa? Kuna watu hawawezi kupata huduma kwa wakati, una uwezo wa kufanya nini ili wapate? Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kutoa suluhu la matatizo, basi itakuwa ni rahisi sana kuuza. Ndio maana nakushauri kama unafanya biashara au unatoa huduma, toa huduma au biashara ambayo inalenga kutatua. Na ukiwa unalenga kutatua tatizo fulani kubwa ambalo linawasumbua watu, ina maana ni rahisi sana kulipwa zaidi. Ndio maana huwa kuna msemo unasema hivi kwamba ukitatua tatizo la mtaa wako utapata pesa ya mtaa, la taifa utapata pesa ya taifa, lakini ukitatua tatizo linaloathiri dunia basi utapata pesa ya dunia, na ni rahisi sana kuwa bilionea. Lakini cha tatu ambacho nakushauri kifanye ni kuwatengenezea hali fulani ya kutaka taarifa au kujua au curiosity, uchunguzi zaidi. Unawezaje umtengenezee mteja wako au mtu anayetaka kupata huduma kwako hali ya kutaka achunguze ni nini kilichoko nyuma ya pazia? Vitu vingine yafaa usiviweke wazi. Let's say mfano umekutana na video inakwambia usifungue hii video au usifungue hii video au usifungue bidhaa hii au usifanye hichi. Mtu ili achunguze aone, je, kuna nini, katazo gani lipo nyuma ya hichi kitu, atalazimika. Kwa hiyo ukiwa unatengeneza mind trick ya hivi kwa wateja wako, basi nakupa uhakika utaweza kuuza sana. Lakini cha nne cha kufanya ni kueleza hadithi au story iliyoko nyuma ya bidhaa. Ukiwa unaelekeza wateja au unauza kitu fulani au unatoa huduma fulani, jaribu kuwa na story. Unatoa huduma fulani au unafundisha kitu fulani, ni mwalimu, ni daktari, ni mfanyabiashara, tengeneza story kwamba aha, sasa hivi kabla ya kuanza kuwa kocha wa mafanikio ni story fulani hivi niliwahi kupitia, kuna kitu fulani kilini inspire mpaka na mimi niwe hivi. Ukiwa na story ambayo inaeleza uhalisia wa wewe jinsi ulivyo kwa muda huo, watu wengi watabe inspired na watake kujifunza zaidi na kuelewa kutoka kwako. Hivyo ni rahisi sana kupata huduma kwako. Lakini Kitu cha tano na cha mwisho ambacho nakushauri ukifanye ni waambie ubora au values, sio ufocus sana kwenye bei, ufocus sana kwenye characteristics za bidhaa, kwamba bidhaa yangu imetengenezwa Germany au bidhaa yangu inatoka China. Hiyo haimatter sana. Au bidhaa yangu najua ni ya bei ya chini. Watu hawataki vitu muda mwingine vya bei ya chini, ila wanataka wajue, je, napata ubora gani, napata suluhu gani, napata matokeo gani nikitumia bidhaa yako. Unaweza uambie bidhaa yangu ukitumia basi utajikuta kwamba kama ulikuwa hauna uwezo wa kuwa na ile hali fulani ya afya, basi utapata afya njema. Ulikuwa upati usingizi, utapata usingizi. Ulikuwa kila wakati mwili unachoka, unauma, hauwezi, unakata tamaa, basi utapata nguvu ya kumove on na kusonga mbele. Ndio maana kama hivi nakwambia kwamba ili uweze kuzidi kusonga mbele, kufanya mambo makubwa, sikiliza video hizi, zifuatilie video hivi. Kwa hiyo ina maana hiyo inakuwa inaonyesha kwamba kuna ubora au kuna nyuma ya pazia ile kuna kitu cha thamani ambacho mteja atapata pale anapopata huduma kutoka kwako. Mimi nawapenda sana, nataka mfuatilie masomo haya nayoyafundisha kila siku, lakini pia mzidi kuwa watu bora wenye saikolojia ya kucheza na akili za wateja wenu, kucheza akili na wale watu ambao mnawatolea huduma, ili muweze kuwateka akili wawe ni wateja wenu wa kudumu, na ili mzidi kupata pesa kirahisi sana. Naitwa Kocha Johaness John. Nataka muwe mabilionea, nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka muwe watu wakuu hapa duniani na mjenge historia ya kudumu. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila notification. Asante sana, nawapenda sana. Thank you for watching.